This is Iringa. Unaweza ukaona kule Ipogolo, kule kunaitwa Ipogolo. Sasa mseki wa mdogo ya Iringa hiyo. Na hapa nipo mlimani hapa. Mlimani bajaji zinaendelea kupandisha huko juu. Yes people, Kamwene, welcome back to the channel. Naitwa Navigator Chinduli na kama unavyoweza kuona bado niko Iringa na leo sasa naenda sehemu moja ambayo imebeba sifa za watu wa Iringa. Watu wa Iringa sifa yao moja kubwa ni kujinyonga nyonga. Wanataniwa hivyo kwamba ni watu ambao hawachelewi kujinyonga. So hapa leo nipo Kitanzini Street, sehemu ambayo ndo kuna sehemu ya kunyongea huko, sijui ndo zamani watu walikuwa wanajinyongea huko. So twenzetu tuweze tukaone ni mambo gani ambayo yanapatikana huko Kitanzini Iringa. Yeah, so usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mimi naitwa Navigator Chinduli. Leo naingia zangu Kitanzini Iringa. Hii hapa ni mitaa ya katikati mwa mji wa Iringa kama unavyoweza kuona, na haya maeneo ndio yanaitwa Kitanzini. So tuanze tu tukaone kitu gani ambacho kinapatikana huko Kitanzini. Yani watu wanapiga kelele, redio kila kona. So ngoja tuone tuta survive vipi. Lakini hapa wanauza nini? Wine ya kupima na mambo mengine kama haya. So wewe kama ni mkazi wa maeneo haya hapa ya Iringa, utaniambia story hasa ya eneo hili hapa la Kitanzini ni nini. Mimi nimewatania tu kwamba sababu wanasifika kwa kujinyonga na kujiua sana. Lakini hili eneo lina historia yake. Hili eneo la Kitanzini lina historia yake ya officially, kama zamani hao Wajerumani walikuwa wananyongea watu hapo maybe na mambo mengine kama hayo. Yeah, so twenzetu tuone, siko na tour guide, niko mwenyewe. Kwa hiyo tutaendelea wenyewe kupotea mpaka tufike huko katika eneo la Kitanzi chenyewe. Na huko barabara inashuka chini. Kama kawaida. Pale kwenye Kitanzi penyewe ndo mtaa gani? Hapa mbele?
Pale kwenye mchanga pa.
Hapo. So Kitanzini yenyewe ndo mtaa huu huku, na barabara bado zinaendelea kujengwa kwa kiwango cha lami. Barabara za manispaa hizi. Yeah. Na leo kuna jua kama unavyoweza kuona. Kwa kidogo linapunguza punguza ile baridi ambayo ilikuwepo asubuhi. Yeah. Na kitu kingine kwamba Iringa imejengwa kwa mitaa kama unavyoweza kuona, imejengwa kwa mitaa. Asalamu alaykum. Salama kabisa. Sawa. Huu msikiti huu hapa ndo wanaswalia Ijumaa. Yeah, so hapa nipo maeneo ya Kitanzini Iringa, ya halmashauri ya manispaa ya Iringa. Barabara zao ndo kama unavyoona wanapigiwa lami. Ni mji fulani hivi ambao sio haba, unaendelea. Na wamejenga kwa kufuata protokali tunaweza tukasema za mipango miji, hawajajenga vyovyote vile. Yeah. Lakini unaweza ukaona kama nilivyokuambia ni mji ambao upo katika mabonde. Na hapa ndio eneo lenyewe la Kitanzini. Alafu kuna kule juu milima unaweza ukaiona. Kwa hiyo watu walikuwa wanapigana. Yeah, wanapigana kutokea milimani kule kipindi hicho. Yeah, kama kawaida.
Sana.
Hapa si ndio Kitanzini penyewe?
Ndio Kitanzini ndio.
Ndio panajengwa. Si ndio hapa palikuwa na ile nani kama makumbusho sijui.
Wanajenga.
Ndio eneo hili hapa.
Ya mambo ya serikali.
Sawa sawa. Kwa hiyo ndio hapa eneo lenyewe la Kitanzini. Wewe ukifika official ukatafuta tour guide, lakini sasa hivi wanajenga kuweka kama makumbusho official. Kwa hiyo pakiisha Unaweza ukaja. Mwaka ambao nilikuja kuna alama tuliikuta hapa wamebomoa kama ya mti fulani. Kwa hiyo sasa hivi wanajenga official. Ya, ndio hapa. Sio mbali na nani, na barabara kubwa. Ni moja kwa moja unaenda kutokea Sheli kule unakuja hapa. So kama nilivyokuambia, ukiangalia kule juu unaweza ukaona milima. Unaona milima ile pale, mji upo hapa chini hapa. Kwa hiyo hawa Wahehe labda walikuwa wanakaa milimani kule. Kuna kitabu kinaitwa Ngome ya Mianzi, Ngome ya Mianzi kama sikosei, na nyingine. Imeelezea kuhusiana na mambo kama hayo hapo. Ya, jinsi gani waliwapiga Wahehe, wa Wajerumani. So ndio hivyo. Na kuna sehemu nyingine inaitwa Gagilonga kama kawaida. Yes. Gagilonga, ni huko jiwe sio linaloongea inasemekana. Kwa hiyo ipo hapa pia. Huu mtaa unaitwa Kalinga. Huku chini unaweza kuona ni ups and down, ups and down, ups and down. Na kule juu ni milima kabisa. So this is Iringa for you. Na hii hapa ni area ya Kitanzini. Kitanzini pale ndio Kitanzini penyewe ambapo panajengwa. Kwa hiyo it is what it is. Yeah, so hapa ngoja tuone tutaenda upande gani. Yeah. Ngoja tuone tutaenda upande gani. Ngoja tuende kwa huku chini labda. Tuweze kuona mambo. Asalamu alaykum. Hapa Ijumaa sinaswaliwa hapo. So Kitanzini. Yeah, so tuendelee kuzurura mitaani sasa kama ilivyo ada yetu ndani ya chaneli yetu hii hapa ya Navigator Chinduli, tuweze kuona mitaa ya Iringa vile kama kawaida vile ambavyo inaonekana ya 2026. This is Iringa Municipality na hii hapa ni Kitanzini. Yeah. Na kitu kingine ambacho ni fun fact kuhusiana na Iringa ni kwamba wewe kuweka madirisha ya vioo sio anasa katika mkoa wa Iringa ama mikoa hii yote inayoendelea huku juu, kwa sababu kama hutafanya hivyo maana yake baridi litakupiga mpaka uchanganyikiwe na unaweza ukafia ndani. Ya, kwa hiyo madirisha ya vioo ni wajibu kwako, au weka madirisha yale ambayo ya milango ya kufunga kama hili hapa, umeona, kwa sababu kuna baridi, sio masiara. Ya. Kibongobongo yani kuna baridi, labda watu ambao wako mikoa mingine ndio unaweza ukaona labda hamna baridi, wapo maeneo mengine ya dunia, lakini kwa kibongobongo na kama umetoka coastal regions, huku kuna baridi.
Hata siku ndio kaka huu hii mtaji niliona wa mtu. Ninapo utoa ni mtaarifu. Hata la sivyo.
Yeah, so twenzetu tuendelee kuexplore Iringa ya na mitaa yake. Wamejenga kwa mitaa, ni jambo zuri kujenga kwa mitaa na ku appreciate kitu ambacho wamekifanya ni jambo pia zuri. Yeah, so huku chini huku ni kama sokoni, sijui soko dogo tu hivi la Kitanzini Magengeni kule chini kama unavyoweza kuona. Lakini kule ndio milima ya Iringa hiyo hapo. Mtaa wa madrasa. Huu hapa ni mtaa wa madrasa. Huu hapa unaweza ukaona hili bango linajieleza hapa, mtaa wa madrasa kuelekea huku. So ngoja tuelekee huku tuweze kuona. Kumejengwa vizuri, kumejengwa vizuri sana ya hapa Iringa. Hapa ngoja nipande, lakini bado ni area ile ile tu ya neighborhood ya Kitanzini. Tunaendelea tu kuzunguka mitaani kuona ni mambo gani ambayo yanapatikana Hapa. Ya. Kama wewe ni mwenyeji wa Iringa, drop comment yako hapo chini niambie mambo yapoje. Alafu kitu kingine ambacho nimenotice, mipera ni mingi sana. Yaani hapa kuna mapera na mengine mpaka yanadondoka chini. Mapera ni mengi sana sana. Ya. Sasa hivi wema, mapera ni mengi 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 sana. Karibia kila nyumba ina mpera. Ya, unaweza ukayaona hapo guava hizo. Yeah. So najaribu kuomba sehemu nikifika. Shikamoo. Sijambo. Pera. Yeah. Salamu alaikum, salamu alaikum. Ah. Pepsi. Yeah. So, wenzetu, this is Iringa for you. Salamu alaikum. Yeah. Mapera ni mengi mno. Ah. Mapera ni mengi sana maeneo haya. Ya, hapa ndo Kitanzini penyewe kama nilivyokuambia. Panajengwa iwe sasa officially. Ya, hili ndio eneo ambalo palikuwa na shughuli hizo zikiendelea enzi hizo hapo za Dark Ages tunaweza tukaita. Ya. So hapa ngoja tunyooshe sasa tuendelee mbele. Lakini kama kuna story yoyote unaijua kuhusiana na Iringa, unaweza ukaniandikia hapo chini ili tuweze kushare. Yeah. Sasa hivi tuweze kushare experience mbalimbali katika mji huu hapa wa Iringa, Tanzania. Yeah. Na watu wake sio aggressive mpaka sasa, facial expressions zao zinaonyesha ni watu ambao wako warm welcome. Sio watu aggressive, tofauti na watu ambao nilivyofika Shinyanga nilikutana na bad experience. Ndio maana hata sikujutia kuto kushuka. Yeah. Kwa hiyo lakini hapa watu wa sisemi wote, lakini ile experience ya kwanza ya Shinyanga ilikuwa mbovu kwangu. Yeah. Naweza hapa ni Land Rover na mambo mengine kama sasa hivi. Umeona sungura pale. So hayo ndo maisha. Yeah, na wakati niko Dar es Salaam nilivyotembelea Mtoni kwa Azizi Ali niliwaambia kuhusiana na biashara ya chupa. Ya, unaweza ukaona hadi mikoani pia imefika na ni kitu ambacho kipo. Kwa hiyo ni bonge moja la idea hii hapa kuwaokoa ndugu zetu ambao wako Tanzania hapa, sisi ambao tuko Tanzania. Mpe mtaji afanye biashara hiyo hapo. Yeah, this is Iringa for you. So ndio hivyo, tuendelee ku explore. Yeah. Lakini katika first impressions sikuambia kitu kimoja ni kwamba Iringa ndio makao makuu ya kampuni ya Asas. Yeah, Asas ndio wanapatikana Iringa, hapa ndio makao makuu kabisa. Lakini na kampuni nyingine ya misaada ya kijamii inaitwa Dhunurain. Unaweza ukaona bango lao ili hapa Dhunurain, barabara ndio hii inaenda huko. Wanapatikana hapa Markazi Sheikha Talha. Ni watu fulani wa imani mkoa wa Iringa. Yeah. Yeah, so hivyo ndivyo Iringa ilivyo. Yeah. Alafu Iringa tunaweza kusema kama imegawanyika maeneo mawili, kuna huku juu alafu kuna kule chini. Ya, hapa view kali ya kufikia kuiona kule sisi tutaipatia wapi? Lakini kuna juu Na chini. Sasa hizi? Kule chini. Ngoja tutafute sehemu ya kuweza kuona. Ya huko. Wa? Kuna sehemu naweza nikaona kule. Ya. Aha.
Uko kampuni gani?
Mimi mwenyewe tu.
Yaani unauza kwa njia ya mtandao?
Nimekuja kutembea tembea kidogo Iringa, Mbeya,
Umetokea?
Dar es Salaam. Ya.
Kwa unachukua mandhari tu basi.
Mandhari tu ya miji. Pale hapo kuna mto umepita huo, eh?
Eh.
Mto nini?
Hapa unaweza kana nini? Mto Ruaha ndogo.
Ruaha ndogo.
Hapa unaweza ukachukulia
Kwa hiyo kama unavyoweza kuona kule itabidi niende tu baadaye.
mto. Njoo. Njoo tusimame hapa.
Mto Ruaha mdogo. Ya, Iringa ya. So hivi ndivyo mambo yalivyo sasa hizi. Sasa hizi.
Hapa. Hapa napo bado.
Au kule itabidi tu niende. Kuna sehemu fulani nishawahi kupita kule. Itabidi niende hapa kuna mahindi mahindi.
Kuna njia pale. Sawa. Kuna njia hapa njoo. Ambao ndo utasimama barabarani alafu ndo unachukua matukio mazuri.
Hapo ndo nilikuwa napahitaji. Hii yote bado Kitanzini.
Hii sasa ni kata mchini.
Okay.
Kwanza pale ulipokatiza pale.
Hawa kuku wa kienyeji sasa hivi. Wa kienyeji? Kuku wale wa kienyeji?
Hebu nenda kamuuliza dada anayepita.
Au nitakuja baadaye. Naona wako busy.
Shukia hapo. Shuka hiyo mpaka barabara hiyo hapa ndo utaangalia mazingira mazuri ya huko Ipogolo.
Sawa.
Shukia hapo.
Sawa, shukrani.
Hapo.
Yeah, so kama unavyoweza kuona Iringa, kama nilivyokuambia kwenye mwanzo kwamba kuna kitu kinaitwa mbao. Kwa hiyo Iringa ni miongoni mwa sehemu ambazo zinazalisha mbao nyingi zinazohudumia si tu Tanzania bali Afrika Mashariki kwa ujumla. Kwa hiyo hapa bwana, nipo njiani hapa naelekea sehemu moja inaitwa Ipogolo, view ya kuiona Ipogolo Iringa hapa. Kwa hiyo hapo ni kama kuna kimsitu hivi, afu kuna mto hapo chini umepita inaitwa Ruaha ndogo. Wakati niko juu nilikwambia kwamba Iringa ni kama imegawanyika hivi. Kuna kule juu, up Iringa and down Iringa tunaweza tukasema. Uptown na downtown. Sasa kule juu tulikotoka ndio juu, ndio kuna stendi ya zamani nini, afu kuna huku chini. Ya, kwa hiyo sometimes unaweza ukaona unaenda Mbeya ukapita tu chini ukusifike kule katikati ya mji, na ndio mara nyingi inakuwa hivyo. Magari yale ya Mbeya yanapita tu chini, safari yanaendelea. Kwa hiyo Iringa ya huku juu unaweza usiione. So mimi ndio maana nimepita, nimeshuka hapa Iringa ili nikuonyeshe Iringa zote mbili. Kwa hiyo unaweza ukaona kule mandhari unaiona. Kwa hiyo ni maeneo fulani hivi ambayo mazuri kwa kweli. Ni mkoa fulani ambao umejigawanya mara mbili, yani kama Minnesota na Minneapolis. Yeah, Minnesota na Minneapolis kama sikosei, zile twin town zile miji mapacha ile, si ndio Minnesota na nini? So na Minneapolis, niandikieni hapo chini, lakini Minnesota ni moja wapo. Kuna miji ile miwili ambayo ni mapacha inaitwa twin town. Kwa hiyo ndo kama huku Iringa. Kwa hiyo Iringa ya juu na Iringa ya chini Ipogolo. Yeah. So na ndio maana inawezekana ilikuwa kazi kwa Mjerumani kumpiga Mkwawa kwa sababu hiyo. Ilikuwa kazi kwa sababu palikuwa na kama hivyo wako milimani wanampiga tu Mjerumani, labda mpaka pale alipo take cover katika milima, ndo akaweza kumpiga Mkwawa na kumkimbiza. Yeah. Kwa hiyo hii hapa ndo barabara ambayo ukipandisha huku, ukipandisha nayo huku juu unaenda kutokea mjini, na ukishuka nayo huku chini unaenda kutokea hapo panaitwa Ipogolo. Ni mlima ushe. Kama unakuja na gari yako mbovu mbovu utafeli.
Ya, sio sehemu ya kawaida. Sio sehemu ya kawaida kabisa yani. Unaweza ukaona chini kule ndo kitu ambacho tulikuwa tunakisema mto Ruaha mdogo ule pale, afu ile kule ile ndo view ya Ipogolo. Ile kule ndo view ya Ipogolo, afu huku unapandisha juu unaweza ukaona hii chuma imefeli hapa. Aha. Yeah. So this is Iringa for you. Na hii hapa ni video namba 2. Tumeanzia Kitanzini na sasa hivi tumekuja kuona view hii hapa hii ya kuelekea downtown. Sasa hapa simaanishi downtown kwamba ni sehemu ambayo iliyokuwa na maendeleo. Namaanisha downtown kama sehemu ya chini. Simaanishi kwamba sehemu ile ya masoko na sehemu ya maduka. Namaanisha sehemu ya chini, downtown. Sehemu ya chini tu, sio sehemu ile kama Kariakoo. Kwa hiyo kuna chini na huku juu. Kwa hiyo ndo kama vile unavyoweza kuona. Wewe kama uko Iringa niandikie chini kwenye comment. Unatokea Iringa sehemu gani? Na eneo hili unalijua? Eneo hili unalijua na sifa zake ni nini? Yeah. Mimi nitafurahi sana kusikia kutoka kwako. Yeah. So lakini pia usiache kunifollow katika Instagram account yangu, natumia official_Chinduli, TikTok pia Navigator Chinduli, Facebook Musa Chinduli. Yaani kote huko nipo. Wewe nenda tembelea na kuwa naweka clip za hapa na pale. Yeah. Na kuwa naweka clip za hapa na pale. Yeah. This is Iringa. Yeah. Timu yao ilikuwa inaitwa Lipuli. Timu yao ilikuwa inaitwa Lipuli. Yeah. Kwa hiyo hapo unaweza ukaona kule chini kule. Yeah. Kwa hiyo ushawahi kufika huku? Niandikie chini kwenye comment hapo, mimi nitasoma bila shida yoyote ile. Ya, huu hapo chini ni mto Ruaha mdogo unaitwa. Aha. Yeah, this is Iringa for you. Yeah. Kuna sehemu kuna njia ya kupita chini. Si ipo kwa wapi? Si huku juu. Lakini kuna njia ya kupita. Aha. Ili kurudi chini. Kwa hiyo mimi nataka niwaonyeshe hivyo tu. Nataka niwaonyeshe hivyo. Kwa hiyo hapa ni mji wa chini. Kwa mfano ukiwa unaenda Mbeya, inawezekana usiuone huu mji. Huku juu usikuone. Aha. Au kama umetoka wapi? Dodoma mkuja Iringa ukashukia kule juu ofisi za mabasi, inawezekana huu mji wa pili huku chini usiuone. Kwa hiyo ndio ule kule ule jinsi unavyoonekana. So ngoja turudi. Hiyo ndio Iringa kama nilivyokuambia, ni eneo fulani hivi la kitalii. Kila mtu anakaribishwa aweze kufika. Kuna mbuga za wanyama. Unaweza kuona waterfalls, mambo ya historia na makumbusho. Wanafunzi mnaweza mkawaleta huku wakaja kufanya kusoma study tour tunaita, na mambo mengine kama hayo. Lakini nyinyi wenyewe wakazi wa Iringa mnaweza mkaniambia hali ya maisha ipoje katika mkoa wenu. Mimi binafsi kitu cha kwanza nilicho notice kwamba maisha hapa ni simple, ni breakfast. Breakfast ile imegharimu 600. Breakfast ambayo nilikunywa siku ya kwanza ilinigharimu shilingi 600, ambapo nilikunywa chai, nikala na mkate safi kabisa. Ambapo Dar es Salaam shekhe, Dar es Salaam chai tu ya rangi 300. Alafu kwa hiyo Dar es Salaam ingenigharimu kama 800 au buku. Kwa hiyo 200 nzima ime be solved. Kwa hiyo hii mikoa ya huku nyanda za juu kusini au mikoa ya frozen zone ni mikoa ambayo Chakula sio big deal. Yeah, chakula, matunda sio big deal. Yaani ni vitu ambavyo vipo, watakosa tu vitu vingine, lakini sio chakula, kwa sababu wanalima viazi huku ndo nyumbani kwake, mchele na mambo mengine yote kama hayo hapo. Yeah. Kwa hiyo twenzetu tuweze kuona mambo gani ambayo yanapatikana Chinga. Yeah. Ile bajaji limeandikwa Chinga. Unaweza ukaona Land Cruiser hayo yanaonyesha kabisa huu ni mkoa wa safari. Yeah. Kwa sababu ngoja tupandishe juu. Bado nipo Iringa. Usiache kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Yeah. Na huu hapa ni mlima ambao kwa kupandisha kuja Iringa juu, Iringa ya zamani, Old Town. Yeah. Na kule chini ndio mto Ruaha mdogo. Yeah. Poa, sio poa. Sio poa kabisa. Kule. Unaona? Unaona hiyo view? Yeah. So niandikie wewe unatazama video zetu kutokea wapi? Yeah. Niandikie hapo chini. Ah, mlimani shie. Usione na hema, ni mlimani. Chuma hiyo hapo, Nissan Safari. Hii Nissan Safari, unaiona? Yeah. Wazungu hao. Wazungu hao. Yuko na Nissan Safari, chuma cha pua. Iringa, Mtera, Dodoma. Yeah. Chuma hiyo hapo. Mbuta. Yeah, so this is Iringa for you. Eh? Unaona hiyo view eh? Yeah. Kule kote huko. Kwa niandikie chini kwenye comment. Eh? Wewe umeionaje Iringa? Aha. Kama unaishi Iringa, kama ushawahi kusoma katika moja ya vyuo vya hapa Iringa pia niandikie. Mimi nitasoma comment yako bila shida yoyote ile. Ya, kule chini ndo kunaitwa Ipogolo kwa mujibu wa wenyeji. Ya, ni view fulani vikali sana. Unaweza ukaona. Ya, na ule pale chini kama unaweza kuona ni mto Ruaha mdogo. Ya. So it is what it is. Ndo kwanza tumeanza katika hii hapa namba moja ya frozen zone au frozen region za Tanzania. Ya, ndo tumeanza na Iringa sasa. Tutaendelea katika kila sehemu. Wakina Luoga ndo maeneo yao haya, yakina koo nyingine, koo maarufu ya Iringa ni koo gani? Msigwa nao wanapatikana. Inawezekana kama sio original lakini wanapatikana. Ya, na hizi ndo mbao ambazo nilikwambia ni zao kubwa la hapa Iringa. Ya, na mikoa ya huku kwa ujumla. Kama kawa yes. Ya, ni zao kubwa la huku Iringa ya. Kama kawaida. Nyanya na mambo mengine kama haya. So sina la zaidi, hii ilikuwa ya pili, tukutane katika ya tatu. Bado niko Iringa. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Ya, mimi naitwa Navigator Chinduli. Ya. Hapa nipo pale mlimani. Karibuni Iringa wakuu. Karibuni Iringa. Na msiache kuitembelea Tanzania. Ya. Tupo vizuri, tupo vizuri. Ya. Tupo vizuri.